Mambo mabaya yasimame, kwa sababu wakiendelea na vita hakuna amani, watoto wetu wataumia, wazazi wataumia, tutakaa kama watu wenye hatumjui Mungu. Na Mungu naye akitaka kutuhukumu atatuhukumu, sababu mimi ni polisi wa mbinguni. Umeshaona mtu mwingine ameumbwa kama mimi? Mungu ako na sababu ya kunileta wapi? Hapa. Na Mungu alikuwa ameniambia kitambo sana nikiwa msichana mdogo, kuna penye nitakuja kukutuma kwa ufalme yenye nitaamua ule mfalme mwenye atakuwa kwa kiti. Na mpaka President Uhuru Muigai Kenyatta, huyu mwenye alienda retired, alianza kusema ati nasikia Ruto ndiye ameamuliwa na Mungu, sababu anaenda kwa Wakorino. Mimi ni Mkorino na Wakorino wanapatianga message. Alijua kitambo hiyo maneno. Sasa Ruto akuwe mdogo, aambie Raila, kuja baba yangu ni baba yake, tuendeleshe nchi yetu ya Kenya vizuri na mambo ishe. Juu sisi hata sisi wazazi hatuna amani, watoto wetu hawana amani, watoto wasomi, watu wafanyi kazi, faida inatokea wapi?
Pengine kwa maoni yako unaona kenye Raila anafanya iko sawa?
Chenye anafanya sio sawa, lakini kwa sababu ameokoka, unaambianga usichukue mtu na ujinga wake. Wewe kwa sababu unamjua Mungu, rudi chini, kwa sababu ukirudi juu, unaona hata bibi na bwana, ukiwa ni mkali na bwana ni mkali, nyumba ni kuisha inaisha. Lakini ukiwa mwepesi na bibi akuwe mkali ama bwana akuwe mkali na wewe ni mwepesi, nyumba mtaendelea kujenga, sababu mafikira ya ule itarudi pamoja, aseme kumbe nilikuwa natenda madhambi, nyumba yangu ingeisha. Unaona? Tunasikia Kikuyu wanasemanga mutumia agĩũka igũrũ na mũthuri oke igũrũ mũciĩ no gũthira ũthiraga. Unaona? Sasa afadhali Mungu awakumbuke, atulize mioyo zao, kwa sababu mwenye yako na shindani ya kudunga ni nani? William Samoei. Akidunga Raila, Raila atakuja chini. Hiyo ndio dawa ya Raila. Na kama unajua ng'ombe yako naipiganga hii shindani, ugonjwa inaisha, na siampige hiyo shindani, ugonjwa isha. Kenya yetu iendelee mbele.
Pengine kwa maoni yako ungependa kuambia Mr. President Honorable Ruto message gani?
Ningemwambia mimi Mungu alinituma apatie Raila kiti cha tatu, kwa sababu Mungu anajua shida ya Raila ni wapi, ni uongozi, si ndio? Ampatie akalie, na bado Kenya itaendelea mbele. Uhuru alikuweko, Nyayo alikuweko, Kibaki alikuweko. Bora President Samuel Ruto akamilishe ahadi yake na Mungu, sababu Mungu atakingi mtu mwenye anapishana na yeye, na hakuna siku yenye Mungu atakuja aambie mtu fanya hivi. Anatumia mnabii, unasikia? Ama atumie jiwe kugonga mguu ukose kwenda ile safari ulikuwa umeenda, kwa sababu mbele kuna hatari, si ni sawa? Kwa hivyo arudi tu chini, akuwe mdogo. Wamefanya miaka mingi na Raila kazi na amejua Raila vile anakuanga. Ashike Raila kama babake, wafanye kazi. Sisi akifanya hivyo, roho zetu zitakuwa mzuri, kazi zetu zitafunguka, watoto wetu watafunguka, shule itaendelea.
Pengine ungeambia Wakenya message gani?
Ningeambia Wakenya watulie, Mungu afanye kazi yake, kwa sababu yeye ndiye anashikanisha nani, Raila na Ruto. Rigathi wa Gachagua namwambia anyamaze, kwa sababu hapo hakuna chance yake. Mungu ametaja President Samuel Ruto na ndiye alimpatia hiyo kiti na Sakaja. Sasa President Samuel Ruto arudi chini kama anamuogopa Mungu, atende vile Mungu anataka. Unaona? Ndio roho aponeshe maroho za wananchi, kwa sababu sisi tuwezi kuona. Saizi nani mwenye ako kwa nyumba, nani anafanya kazi hapa?
Tuko njaa.
Mimi ni mama saizi natokanga saa 3, nilitoka saa 2 kwa sababu nilijua nisipokuwa hapa Mungu atanitaka. Sijakuja, kitu fulani imetokea. Unaona? Na lazima nikija hapa nikiomba Mungu anasikia, anasimamisha mabaya. Naye polisi wetu wakifanya kazi, sisi wana ni wanadamu na tuko na mwili na nini. Polisi wetu wangekuwa wengine kwa mpaka, wengine wangekuwa wanashutumiwa maofisi, hata wao wamechanganyikiwa. Mtu alitoka kwake asubuhi hajakunywa mpaka chai, hata hakuna Kenya watapewa tuambiwe tushikeni mkakule lunch. Ni kushinda tu hapa wakizunguka, mtu ako na stress. Ndio nasikia kama polisi anashika bunduki anajipiga risasi kwa sababu ameshinda kazi ya serikali na hana faida amepata. Kwa hivyo warudi chini, kama wanaongozwa na Roho Mtakatifu warudi chini, na kama sio hivyo Mungu atatenda vile anataka. Nchi yetu bora si tupate amani. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu abariki kazi ya mkono.